بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala tuwafikirilo katika siku za khairi na baraka kuwamo katika nyumba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuwasi chimo katika wajana mtii'u Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya ahbabu fillah, katika siku hizi za khairi wallahi wako watu Mujitu melewe hata wamize Mujitu kamba Mujitu batako wengine na kabila uko lakini maabudi salamu uko mingine na ini Islamu si hata iko mbele na msujudira Mujitu subhanahu wa ta'ala. Numba zima mubli asali muke hasali wana hasali uko mingine sijina zungufu kama simba kila chintu menziwe mzee nakutama nafunga lakini yeye nazungufu ndo nafunga Ramadhani ya khair na Islam ina Muhammad bin Abdullah kana sala anamsujudira Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena kabilowa chintu cha kandra mbele ni kwawe na kukumbuka zawe na kufanyo hizi ni fadla kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Shukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya pili siwone ruhuyo ujbu taku kwa mashaallah mimi kadri ya sala somo Qur'an kila kitu hada alhamdulillah mimi fadla meneo pere uje hapa tu chimaliza ya tatu na Mujitu kutakabala fanyize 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 tiza takabala wa khasarete mustakabala inshallah taala. Ya ahbabu fillah taku chintu muntu chisura kufananisha ruhuye na watu wa sura. Watu wa sura muntu chimona mamape ni sura barata kwa da mimi nimenza wade mashaallah huu mibana miwa nimenza amona sura kwa menza we amona jisi lakini cho ni mizi chwan muntu alkulista chwan muntu ije hata tukupa salamu ito kwa mtabaraka taratibu tukumpa jisi ka taratibu takaribu yo isa fatashabbahu au tabila fananisha ruzitu nao masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam fatashabbahu fa in lam takunu mithlahu hata kama ni khadiru kwa kamao lakini kadra fananisha waina kudadala sio awaje katika mpira ndumona fanya jisi na fananisha wewe na Messi tile goli kama Ronaldo takambio sio na fananisha sanasi kuondoka kufananisha ruzitu na watu wema watu wa khairi mawali wa mujitu falahun niliwani kasani Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam aditaku ishfurahishizo illa je qawli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'a man ahabba, mtu tafufuloa na wae upendo hadire kila mtu michirudira moyo katika masahaba moja wa shahidi mpenda Mtume mpenda sana Abubakar mpenda sana Umar mpenda sana Uthmani na watu wa khairi wote wapenda tafufulo nao. Sasa tena ni muhimu wasichana kudadhalata wa mtu kawe na mpenda be miwe be mbarate ndizo sira hizi kina kijijaribu inshallah taala zinashtire mahaba ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waondoshero rero sulo shukrani kulu sichana maabudiri mujitu woni sababu kulu waondoshero shumezo dini ndiwo mujitu wajaza khair inshallah taala. Rero sira shtabaruka ya ammi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazoamie wingi wanazo na kabila huu ni Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, wawe walikuwa Abdullah, huyu ni Al-Abbas. Abdul Muttalib ni wakula yao wanaojana wingi wanayo. Sasa moi katika au na kabila ni Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ana ibn adh-dhabihaini, mi ni maana wa watu wafakati lokhti ndoa wawili. Nani wakanda ni Mtume Ismaili, sio Mtume Ismaili, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mujitu mamurile Mtume Ibrahimu maana wa taala mtinde taabudan lillah mene khupel amri ondoka mtinde maana wa ya abati fa'al ma tu'mar mambio wawe madama qalbi madama ikiela mahabba muntu ni mashi tu rasha tu sio innal muhibba liman yuhibbu muti'u ha madama mahabba qalbi kiela watakurasha tu. Ndio nakabilowa siku hiyo watu wasimeme sala ya Eid jisi imamu nasalisha ile muntu namba jisi naye pisire mbele yao tu mpaka pisire malize haja make watu wakalente rudile mmape chumona ndo sura jisaiwe ni mabe ikoni.
Mambia hapa tukuona watu wanasala kila chintu ondoshe pisiro namba hadile mino mahabba na lela mimi rukuskiniona bahata kama niko nani loka wano mahaba na mujitu skanimbone kwa mimi atampisire ni khalbizinu mato kwa kojisia kwa ngalangala dari mi hadi jisami fikiriza zote zikokaolela na mrashamba na monamba to miskilwana wala skiniwa. Satena innal muhibba liman yuhibbu muti'u nakabilo uja bila mtinde maanao hadili ya abati fa'al ma tu'mar madama maana yezza mahabba ya mujitu wawe ya mujitu khaburilo fanya tu usirude bachinuni satajiduni insha Allah min as-sabirin takumpata min suwarete kabisa siwerere khudibi ti'i mojo ya faramiro maana wakopi wanao nafsu la tarbiya kwa khushu kwa mahaba ya kupenda na kumpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wapili na kabiloa ibn dhabihaini min fakatilile mara mbili mara kanda wankula sulla tindowazo naye muongoni kake takhtindowa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tasa takulawa chimaliza na kabiloa wa ya Abdullah wankule ondoshere ingile nadhiri ingiro waye mujitu chimpawana kadha moi tamtomora tamtinda kadile mujitu maana moja zao walikuwa hapo misalamu taktomora huyo ni nadhiri tamtomoro isa mudaiwa petro ondoshere isa tena sula tindoa hendra fanyize khura ichibiko akhura mla maana ya Abdullah jisafanya ruhu tana chimendra moi katika makahini mambile mi uni maana wajua mpendo zaidi tafanyai mla vile khura kumtinda nami nadhiri ningiro ni tumtinda tafanyai mambile weka ngamira na yeisa weka hadi kila biga khura chila wilayeto bila ngamira 10 stindoa tomora ni kama kafara mafidia tomora ngamira 10 hubigo mla wilaye 10 hubigo mla wilaye mpaka siku mia akhir na bila wilaye hadi barabara isa tena fakatilile tena wawaye waliko kwa ina khtindoa na kabiloa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wawaye ye mujana chihabatu ondoshero nowere muke Sayyida Amina mnowero chimaliza hata momape wale kumtamanire mambile akhimina tamanawe kunrora nakhtamano chimaliza ondoshere tamjiwisha mnowere Amina baada ya kumnora makemene jisai nakhtamana kunrora mambile aiko chintu mape ko nuru chukulaorero sila kiwona mi nanzina kadila Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbaye ishishila mama ishishile nimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbaani kama miezi habumoyo tu manzine wawaye file rero chwawe pete wawo ku haji ni fadla kulu na neema kulu ha isa tena isulowa kwa na mtia isa Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo na kabiloni al-Abbas kaka waje vijana wabigila qura imla Mtume awaye Abdullah ibn al-Abbas ibn Abd al-Muttalib na yeye ni Quraishi zazila katika muyi wa Maka zazila kabla ya Maka wa Amul Fili. Amul Fili ni muda Abraha walikotumia jeshi yake kivunda al-Kaaba. Kuvunda al-Kaaba Mujir subhanahu wa ta'ala khurerishiba hakuwererisha ondoshera mtu milile zinyonyi kila moyo tu kile kijiwe cha jahannamu cha muloni kila chibigoa halikishire kijiwe tu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka ashabil fil yafanyitu kuona soe ha alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum ya fanyizo zote kwa kuvunda vunda Kaaba mujir mwenyewe fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil laziro tukilei mbele oyo chinyonyi khadiri lei lakini mene chisula kila zile pisijil chimbishiro maadamu kapapu fili lakini menewe chisula pisa amri tuku takhadiro isa amul fili ni maka oyo ndio zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa iro waona sura kuvunda al-Kaaba maka oyo ndio zazila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu al-Abbas Mtume amie walikozazila kabla ya amul fili bi 3 sinina kama miaka mitatu. Isa huyu ni mkulu wa Mtume kama miaka mitatu. Uye umo miaka mitatu iturushile hiyo jawabu hiyo ya waona sura kuvunda al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maka oyo oyo ndio ondoshero zazila. Chimaliza mara zingine chuzoa kabashari Sayyidina al-Abbas hadire chuzoa qila lil-Abbas radiyallahu anhu a anta akbaru am Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nani mkulu mtu amesema mama wape nani mkulu we na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Faqala huwa akbaru minni wa ana wulidtu qablahu, ndiye mkuu lakini mimi zile mbeleke. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume chimkuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilmu hadi ni mkulu kakaka mi ni mkulua miso sawa sawa al-Abbas na Mtume sio sawa sawa kwa daraja, hadi yeye ni mkulua lakini ndimiza zile mbele. Sasa kuona mara nyingine hata baba bana maana we mara maana mujibu kumeza daraja nkulu pele ilmu nafanya kila kitu baba uziza moyo naye ni jisai andile mi na maana wa ni maana wa mkulu lakini ndimi wawai kaukulu ndiye yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sasa tena nakabilowa chivilowa Abil Fadli naye nakabilowa ni karkawawili wapeto fursa awajamiazi ondosho silimilo ikumi wawaliko wawili ondosho silimilo ye na Hamza, wengine china Abu Talib, china wengine wadosilimile, wengine takhsilima huyu, lakini katika ikumi na kabilowa Saidina al-Abbas na Saidina Hamza waondoshero wadirishiro wao waondoshele wasilimile. Chimaliza na kabilowa waliko mudayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walaziro muyi wa Maka wenzo Madina. Chimaliza hiyo ghazwatu Badri na turuko isa masahaba ama wengine hawa Banu Hashim familia Mtume wako Maka na moi katika ni huyo na Abbas waliko ize kenda kupiga zito kumpiga Mtume isa walazimishiza ila amri lazima wote ni kendoa kupigoa Muhammad kumalizoa jawabuzi isa katika ondoshero tumela nguvu ni Al-Abbas. Mtume sallallahu alayhi wasallam shtomor amri hadiri wa masahaba ye muntu takuondoko takubiga takudirkamano na Banu Hashim simuble au watomela ka nguvu walazimishiza. Isa nakabilowa Al-Abbas waliko ni moi katika wantu wakhafaleta katika zita za Badri. Masahaba waondoshere wapete makafiri wamo shishila wamoi waondoshere ublela. Isa katika ondoshero shishila ni mtume amie waliko si Waislamu tasa shishila hapo nakabilowa hadire chimaliza tomere fidia tomere tomela rudire katika Maka tasa waliko taksirima chimaliza nakabilowa qabla amu al-fath biqalil qabla fath Makkah Maka wanane wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zona jeshi katika mui wa Maka kuwaishika Maka fathu Maka ondoshere silimire. Waqila annahu aslama wa baqiya fi Makkah, waliko silimire chimaliza sele katika mui wa Maka tu hadire waliko katika Maka na iwo kwaita silima, lakini habari zote chondoka chimandikira Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya makureshi wanaopana ni fulani, haya washishe kitu fulani, haya washishe kitu fulani, walikuwa ni kasiri tasa ye ni Islamu wadoa, lakini mudai ondoshero jihirishizo Islamu ya dire fariha Rasul sallallahu alaihi wasallam hadi islamihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam furahile zaidi kasema amiazi wengine chimliba Abu Lahabi chimliba zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam chendra nafanya da'wa watu wachia mdawa chendro makawa katika stenda zomina chenda kufanya da'wa chimra shaka chinume u maana mbitu nuni mana wa munami disi chimkorshezo huyu chitache baso barabara ye ni injinire huyu nambie huyu ni injinire simjiwisheni habari zenu chenda jisiyo mahalla ichendo twakka Mtume sallallahu alaihi wasallam qallu baini wa baina an-nas ndatani mina watu ya akhi chenda chimrashika chinume chimrasho simeme kondere maize hawa ni wasafiri watu wailuka kule waisi isa huyu mi mbele ni amie mi ni mana vitu huyu yaye hadiro zote si stretch tani yetanguche hababa ni jinire huyu ni mikodhi aya sijiwishewe chimererisha Mtume sallallahu alaihi wasallam naye, lakini mpaka Bashir Lamulo tasai kufa. Tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab, takuondoka takumiminoa karkamulo waliyadhu billah. Isa nakabilowa naye waliko al-Abbas ni muntu chaamiro misikiti wa Makka oyo misikiti wa Kaabani kabla kwa Uislamu awa china Banu Hashim ama Abdul Muttalib awa ndiwo walikonda ndiwo chisimamiro Kaaba wachirangalo marti wachia wachiwanesho nini kila chintu waliko ndiwo. Kisa tena huyo naye nakabilowa nazalat fi al-Abbas ibn Abd al-Muttalib Hina usira yawma Badri, mudaishi shila katika siku za Badri, yeye alikuwa ni mtu mwenye heshima mwenye sharafu mkulu. Mudai khafareta katika zita za Badri na kuhada la in kuntum sabaqtumuna bil islami wal hijrati wal jihadi, nichiwani mpisire mbere mpete sharafu kuwani msilimire mbere zitu na mpete sharafu ya hijra kulata kila chintu kuondoka kugura kajile mujitu mpete sharafu ya jihadi hadire laqad kunna nu'ammiru almasjid alharam sinasi chino sharafu kwa hiyo masjid alharam ondoko simamilo hadire wa nusqi alhajja na waje mahujaji chio ni watu disi na fakhar la hiyo mujitu subhanahu wa ta'ala tuondoka chisikiza aya hadire aj'altum siqayat alhajj wa imarata almasjid alharam, nfanyize iyo kuondoka kunisha watu katika Kaabani, maana hapo msikitini hana kuondoka kuamirisha simamila kulangala kila kitu ni sawa sawa so kama amana billahi wal yawmil akhiri wena kufrio na kuhadojisio naye huwa so sawa sawa kama mtu amino mujitu amino qiyama wajahada fi sabilillahi mamine mujitu na mamine akhira chimaliza na nkoto meruhuye katika jihadi hadi la yastawuna inda Allah. Fakhari hizo mimi watu msikitini miondoko onesha watu hizo, lakini nawe tuna nuru ya la ilaha illa Allah. Itakuwa sasa sawa sawa mtu na nuru ya la ilaha illa Allah na kondo shoroto malungo mazima kwa ajili ya mujitu, itakuwa sawa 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 menewe kijibo ndiye menewe hadi la yastawuna inda Allah. Kamujitu hawawi sawa. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, mujitu madhalima makafiri mujitu subhanahu wa ta'ala illa waimulkililo wengine huwa wanakenda katika hali mbovu. Chimaliza baadhi yake kuondoka silima katika ghazwa Hunain, zita za Hunain ni zita katika zita zito ingilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba petu dharba na kila kitu tutakueleza inshallah taala, na kabilowa ni katika mtu ndio thibitiro waliko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'azzimuhu wa yukrimuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam chimpenda amie chondoka chimkuza chondoka chimkirima zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukumile daraja ya tumikile dini ingile katika jihadi tumile chake fanyize kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kumile daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire inna Allah ta'ala ittakhadhani khalila, mjitu fanyize mimi khalili yake ni mtu wa maana kintu zaidi ya menzaba hadire kama ittakhadha Ibrahima khalila, Ibrahimu naye fanyiza Khalilullah sio isa, lakini hadiri na kuonyeshwa Al-Abbas za daraja hadiri wa manzili wa manzilu Ibrahima fil jannati tujahaini, numbaya na Mtume Ibrahimu zilekezeni katika janna. Daraja ya Mtume Ibrahimu nami hadiri numbaya na yake ilekezenye iko hadiri. Wal Abbasu ibn Abdul Muttalib mu'minun baina khalilaini, hadiri numbaya iko hapa na ya Ibrahimu hapa al-Abbas ndiye ni mu'minun baina al-khalilain, katika spendo ziwili za mujitu kati na kati petu daraja ni amia al-Abbas radiyallahu anhu ardah. Hadire nakabiloa hadathana al-Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyo al-Abbasi ondoshele na muza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambile ma aghnaita an ammika, shikilileniwe ammiyo Abu Talib Sayyidina Ali wawaye wando ondoshero kwaye hata mudaina kufua bila bika shahada amia mpa shahada tupate kitu cha kupiganira akhira hada la ilaha illa Allah. Nakabilo china Abu Jahali hapo mililo nao wampele da'wa ya batili wamambile silate dini ya wazele na wazele wao na wazele wao wekufaka dini hii pia hadiri kaina kujera ondoshere file na isu Islamu. Sasa tena wengine iko riwaya zingine wando ondoshere silimile kasiri wengine wado, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ishikiliza saishtamano kwa aina silime ondoshere tanguye maana miaka 8 mkorshezo ndiye mpaka mloweze chimnangalo chimhafidhu kila kitu ndiye. Sasa tena nakabilo amie huyo Makka Mtume atakuchimterezo madama Abu Talib alikuwa ni moyo katika masimba wakuru shterisho moyo wa Makka takushadru kumdara Mtume chamwambia inenza kazi hiyo tukudaro, lakini muda amie firo wanzimererisha wanzimdiba mpaka enzile Taif zile kama jiwe rudile mzima. Isa tena huyo amie al-Abbas na maambira ma aghnaita an ammika, shikilile nisa takhpatanie waliko chikhudoro ndiye Chukhuhafidho ndiye muntu chukhudaro chukhingilozita ndiye takhpatani. Qala huwa fi dahdahin min narin, hadiri yetakuwatila muloni pelantete mbili kizisimamira. Hadiri walaula ana lakana fi darki alasfali min annar, lokuwa ndimiyo yaesaidiro fanyizo sulaklotini mantini ya mulo heshmela maana rahmela kukhsami pelantete mbili za mulo kusimamira ta ongoyo tokoto oyo pelantete mbili tu tatiloa babila be simamira ntete mbili hizi tu za mulo hata ongoye inatokoto oyo ni uje petro chihaba. Nakabiloa al-Abbas radiyallahu anhu wardah, masahaba wachimkuza zaidi kaona kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadiri wachondoka wachimkuza wachimshawirata chiwano jawabu washtara mushawara kake wachimtaro ya'tarifuna lil-Abbas bifadlihi wanazo fadlan kulu kamtume sallallahu alaihi wasallam na kwa yeye mtume amie kwa hiyo jadiri wayakhudhuna ra'yahu chondoka shtara rai kake tunafanya jawabu chimendela al-Abbas haina kuona ijabu hii na kuona hii hicho elekezo chondoka wachirasha nakabila mpaka Sayyidina Aisha radhiallahu anha wardaha hadithi sikumwona muntu wa mtume ondoshero chimkuzo zaidi kama al-Abbas chimkuza hadire chimkirima amie nasi ni ibra msulone kwa nasi amia zitu haja zitu ije zitu kwa kirima mtume sallallahu alaihi wasallam jisai chondoko cho kirimo isa nakabilowa Sayyidina Umar jisai chimkirimo iwalishko wakati itushile ntoa wana nakufa hayawani zinakufa mvula ntaku kila chitu chondoka chimilila al-Abbas Mtume sallallahu alaihi wasallam amie chimililo chimambila inna kunna natawassalu ilayka binabiyina hadire chondoka ewe moja inna kunna natawassalu ilayka binabiyina moja si shingila magani maana tawassuli kako kumpitira mtume moja kabaraka za mtume chineshe lelo chidirke hadire sa mtume tako hadire fatasqina wa hadire fatasqina wakochondoka chineshe chondoka chingira chiromba chingira moja kabaraka za mtume chireshe lelo chondoka chiteloa mvula fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi'ammi nabiyina fasqina lelo china kingira tawassuli kwa hiyo kabaraka za mtume amie huyu na daraja moja lelo ondoka chineshe adire kapapo mujitu chondoka chonesha chimaliza na kabiloa fanyize kazi kuru katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala kumnusura mtume kila mahala mtume chendo kila ije chimnusura mtume sallallahu alaihi wasallam akhir ya umriwe na kabiloa waliku watana 70 wa uzire chiwatomora kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwafanya huri wafanyize huri chimaliza nanko katika majaribu ya Mujitu mpero mudaye mtu mzima tozere mato sioneto muntu shitoa kwa ini kama kaheta ni mtihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam dile muntu mujitu tamtalo spendoze izi mtalle balani janna mpaka Saad bin Abi Waqas alikuwa ni mmoja katika masahaba wakuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko mustajabu da'wa chonro mikono tuchirudoa ba mpaka moyo kwanza chingila safa kake kurombelewa dua moyo mambile ya akhi basi kurombea rubuyo dua matoa karudilowe hadiri hizi ni zawadi pela na mujitu mi ndila ya mikingila jannani spendi nini kasani kwa amina kizuruda mwambie spendi isa tena huyu naye al-Abbas akabiliwa kufa basarahu fi akhir umrihi akhir umrihi ye mtu mzima ni fadhila nkulu na neema nkulu kwa mujitu khupele mato aya ambayo suna shukurua ni neema nkulu ya mujitu khadra kufanyiza kazi na khadra kenda msikitini kawewe na khadra kinezeza gari yawe na sulu na khadra kufanyiza isa tena huyu mudai mtu mzima mato cheto ukomoi huzalwaye masheta kuza zila taufa hiyo ndio mtihani nkulu zaidi ndio moi nakabiloa kila mara suali waliko ni mashe chuza suali moto adire hadire mi na khuzani kuku na ngamira nani mkuru kuku na ngamira hadi msikiziona sisi ba kuku ni kuku minabati jitu kuku na ngamira na moyo tena dire mi mato ya mujitu tadile alhamdulillah mshukura mbele maasia ya mato yote sasa batoyo kasa kuona ba michetu leo maasia kama na kingiloa kamato ya nakulenga no mijawabu miovu Inakupeleka mahala mbovu kila kitu hadile mbeme humshukura bamenewe kama aitete bahasabatani nami kwami kuzile matu. Sasa tena ni neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala kunkuru tu akupele Sayyidina Uthman mudai ondoshero walikuwa ni khalifa al-Abbasi, hapo ndio ondoshero waliko ye umo miaka 88 mwaka wa 32 wa Hijria ondoshere file al-Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam amie ni katika wantu ondoshero waliko katika muyi wa Madina ondoshere file salilila na Sayyidina Uthman di salishizo zishila katika Baqi'ul Gharqad. Leo Baqi' hiyo chenda subhanallah wantu kama mtango umate wa peto na Mtume sallallahu alaihi wasallam mundu takhadru kufa Madina nafe mitambela Shafii siku ya kiyama mundu takhpato nafe katika Madina takpata shifaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akabiliwa hata kuzimu sasa chirangala huona nota sio mezi huona machoni nota nawo nakabiliwa katika Baqi ya kuzimu chuona huziona zinakuwa walo kabri zinakuwa nuru za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni sahabiyun jalil al-Abbas mzazile maana walikoni hibru hadhihi al-umma Abdullah ibn Abbas ondoshero katika Qur'ani mkuru machioni waliko ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Shikasa chiwayo ni walwao waliko masahaba wadi radiyallahu anhu radiyallahu anhuma moja wale radhi walwao mdawi tarzukur mana Sayyidina Umar sio Abdullah ibn Umar ha takwada radiyallahu anhuma moja wale radhi walwao mujitu isa tena lanko gala radiyallahu mujitu wawele radhi manzili maana niyo sio kwa hisia chisi lakini amali za dadari za wafanyizo yemeneba hadi radiyallahu anhum wa radu manzina pete radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yanda katika hiji cha hadire moi katikinu shitomara Jabal Uhud dhahabu na uyu sahaba yotomero chilu chagele nusuye haiwe sawa sawa die kwa sababu sasa tomere muda inahtajua muda ruhu taabani muda wangu na mizo mtume simime na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba wa pili huyu asista msomo inshallah taala ni Sayyidina al-Miqdad. Huyu naye ni sahaba mkuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni moi katika ondoshero adhibila dibila ondoshero fanyizo hijra enzo Habasha shimaliza gurilo ilo katika mui wa Yathrib amma madinatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadili washaraka ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazawatihi kulliha, katika zita za mtume ngiro zote hadi sahaba kama huyu waliko naye. Kama sharaka fi futuhi Sham wa Masr, yudini kenda Masri, Misra kenda leo Misra wako watu milioni 90 wako nani wameshoro pesho dini ni masahaba kama awaya katika fathu Masri wene ama Sham fi hizo Sayyidina al-Miqdad radiyallahu anhu ardah waliko naye. Kana al-Miqdad ibn Amr ahadu as-sabiqin al-awwalin fi al-Islam, awaje wakandra wa ingiro katika dini ya Islamu na katika wakandra waondoshero wadhihirishizo Uislamu wao chimaliza tawadhibila Mtume sallallahu alaihi wasallam na adile hapa maana awaje Sayyidina Abdullah ibn Abbas afungua dile kana awwalu man adhhara islamahu sab'atun, watu wakandra wadhihirishizo Uislamu wao kwa wao Waislamu na watu saba. Hadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mtume mbele dhihirishize ni wao Uislamu Abu Bakri, Ammar bin Yasir, ummuhu Sumayya mamaye na wawaye na Suhaib maana ummu na mamaye mbele mawawe ntasana kudhihirisha Suhaib Rumi na Bilal na Miqdad. Katika saba hadiri waye mdhukurilo Sayyidina Abdullah ibn Abbas ni huyu chimaliza qila bal huwa hadramiyun, ye huyu ni katika watu wa Yamani kuhadoa chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Jabbar ibn Sakhr, ama waqila baina Abdullah ibn Rawaha. Kuna sahaba mkuu ondoshe Mtume afanyize ndu katika wale wao wa Maka na Madina, huyu ni ndu. Isa tena shahida ghazwat Badr ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ondosheni katika onzeshero enzero katika zita za Badri.
Katika masahaba watatu tu wanayo farasi wa enzela, wengine wote kamilu enzela, wengine enzela ka farasi, wengine enzela kangamira. Farasi tatu tu awaje wote wale watu 1200 mafarasi kama tukila panga kama tukila magamira kama tukila makuja kama tukila awa anakabiliwa spanga habu moyo tukilo farasi tatu ngamira mape watu 313. Lakini in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Chino sura mujitu shikana mujitu ashikilize malaika waondoshele bigeno na makafiri au halishiro washishire kama mtanga wengine ulele wengine ifakatiliwe. Sasa tena nakabiliwa Sayyidina Miqdad radhiyallahu anhu ardah waliko ni katika baadhi ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni waje waondoshele hukumu za dini. Masahaba habu moyo wasero wengine adili dini na sula kumezoa katika dunia wachisafira kikomeza mpaka hapa Afrika ikomere Misra ikomere Shamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tetebana ni adili kila numba iwa mahukomo na la ilaha illa Allah takomo mahala yokomo leo itakenda zihafagani za wazungu mahalampi takenda Argentina mahala fulani, takenda Brazil mahala fulani, takenda Amerika mahala fulani, Kamgereza mahala fulani, takenda watu wanamsabiha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nenzere misikiti moja tarafu ya da'wa ka Uingereza wenyewe kunaambia kuona ndira hii ni kama hapa isa ndira hii si msikiti huko hapa ndira hii hadire ndira hii zima ye kila numba muhafidhul Qur'an, kila numba muhafidhul Qur'an hadi hawaingii bao wengine hapa chimaliza wake wote wanakinenda ka hijabu zao finishire ka wabli wote ka hanzu zao wanakitakusha kwa Madina wadi kwa wazungu chimwana mzungu takutosha ndiye kwa kati ya watu uvilo Huddersfield hapo Dewsbury vile wenyewe isa tenzele hapo yuko misikiti iko saa 24 iko wazi, watu wanakiingia wanakutumua duniani, ni ndani Brazil, ni ndani Argentina, ni ndani Ecuador, ni ndani dunia nzima. Watu huyo dirkamano hapo wanakutumua dunia nzima yao khuruji wanakendo isa hapo chingile katika siku hiyo mtamari waliko kulu watu 10,000 kisalo katika msikiti huo nani takawado watu 10,000 safar chanza la hapa la kandra uje wa akhiru moni hata shifanyaje uje ukombele khadiri mono wa chinume ndirani zima inasaloa ni yawete na dire subhanallah mundu tatushani kwa au kontea makafiri tushoni kwa takirwa takufuru lakini ndio na kenda kupeleka dini kila mahala menewe subhanahu wa ta'ala kisula taku khadir kuije ndio moi katika makafiri hapo anakuambia nisi china sula wana tu au kuondoka kwa kupoteza ni waleteni wana winu ene chisula si chikhipende ni nintosete na khsala sosa hali ni migojo newa mtu cho igoja patilo itakazio nini na dini inu akhlaqi zingine si china kizigaza hizi za haba mambire si ni yayo niyo si nani china kwa gaza waje wakulu winu ene ka rahma kuondoka kwa silimisha au ndio watakuwa kutushawa kama mtanga wanasilimu wanakenda kwa silimisha wao na wao vitu bana kutosisha ndio. Sasa tena hiyo ni katika hidayah ya Mujitu subhanahu wa ta'ala wa aina msulilo mpatili takhaye. Sasa tena kabilowa nani komezo kazi kama hizo ni masahaba muondochero dini komero mpaka hapo. Leo chenda Rusia katike watu takriban milioni 10 Islamu, misikiti yako hata hapa yako ajabu watu 5000 salo katike chenda hapa Turki chenda katike nani ndo sherpesho ni masahaba, kabri za masahaba tele ziko katika moyo wa Turki katike, na zingine chenda Suria masahaba zishila, chenda Libya masahaba zishila, chenda mahala kama mtanga wawaliko laki wa 20,000 na zaidi 10,000 to zishila betra baina ya Maka na Madina, laki na 10,000 wenzele kwa ajili ya mujitu kwao na kuijelero dunia nzima wanasaliwa na fungo wanaona kuingilia bangini kama sasulowa mtu kwa aina aina kutadharata na kabilowa hadire huyu Sayyidina Abdullah ibn Abbas jawati cha ndio chigombe hadire ondoshere kutumuli ushahidi hadire huyu jisai Miqdad tumikilo dini ya mujitu hadire laqad shahidtu min al-Miqdad mashhadan zamin ondoshere shuhudililo huyu zai fanyizo kama fanyizo kazi ya fanyizo kajile mujitu la an akuna sahibahu, yani sahaba mkulu de na ni sahaba wa mtume, la an akuna sahibahu ahabba ilayya mimma fil ardi jami'a, mikuondoka mfunga meza tu mtu kama huyu mema na kupendwa kama mujitu ele ni bora kaka kwa mtu kwa dunia nzima inazungumza katika dini. Mimi kwa amina kupata kwa meza wa Miqdad.
Gala daraja gani waliko sahaba kama huyu? Hadire ni moi katika muda Mtume sallallahu alaihi wasallam sulilo saidoa kwa nguvu kila chintu hadire ondoshero simimo mambile ya Rasulullah imdi lima araka Allah ya mujitu khufarmi ya Rasulullah fikire fikire inenda fanahnu ma'aka iwa mtume chiko nawe bashiri qalbi mtume udair kuono hawa watu humo dhaifu ina kindro watu ije kila chintu imshi mambile inenda mambile imdi lima araka Allah fanahnu ma'aka wallahi rapile mtume sallallahu alaihi wasallam wallahi nakurapila ya Rasulullah la naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa hachikhambili we jisa banu Israila wa mtume Musa sichikhambili jisiyo idhhab anta wa rabbuka faqatila vuka banu Israila mayahudi ambweni mtume Musa endrawe na mojo kwenda biganani inna hahuna qa'iduna sijiko hapa jarkhilila hachiko tayari mfilila mtu si endrani biganani siwe na mojo na zongovu biganani nchimaliza ndoruda chiko hapa si mambie bal naqulu lak wallahi sitakhambira idhhab vuka anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun si bigana wena mojo nasi chiko hapo wote vitu nasi tako chimo karkazita hizo walladhi ba'athaka bilhaq mambile taku mahala yawe takpito illa shtapita nawe Mtume sallallahu alaihi wasallam dire furahile wala nuqatilanna an yaminika wa an yasarika shtakubigana si shtakufakataka lwavulo la kulli takwa chikosi china kuhafidha lwavulo la kusoto chiko wa baina aidika wa yadayka mbeleko takishpata chikosi wa min khalfika hatta yaftah Allahu lak pakka dini hii mujitu naifungule na kule kila mahali. Shimaliza dire Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kilima kama hizo zile zile ni kama rasasi masahaba wote yengi hamasa yengiro hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam furahile usowe ni kama nuru bani nuru na kulawo baada ya kumpa maneno kama aya hadire furahile ajal hadire maneno kama aya yaondoshere ya mkomele kalbi za waumini au wako hapo mu'minina wote na moi katika ao ni Saad ibn Muadh uje moi katika mkulu wa Madina Saad ibn Muadh radiyallahu anhu arda zaimu al-ansari ni moi katika mkulu wa kabila za Madina mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah maneno hayo mengine ni mkulu naye tukile watu jeshi kamili wale kabila hii ya Rasulullah laqad amanna bika wa saddaqnak chikhaminire chikusaddiqire na kila yawe ilo wa shahidna anna ma ji'ta bihi huwa alhaq yawe ilo nayo shahidi kwa ndio ya haki chimaliza wa a'tainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana chukupele ahdina balani si chukupelo kuwasishta kwa kunawe famdi ya Rasulullah lima aradta yawe nasulo manzine balani zitu na hadi zitu nazo inenda yawe nasulo fanya fanahnu ma'aka si tuko nawe ya Rasulullah tumefuraha hadiri uje bali Miqdadi wa umri mingine sasa huyu naye ondoshere hadire walladhi ba'athaka bilhaq Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh unamwambia namrabia maabudi uje khutumiloweka haki law ista'radta bina hadha albahra fakhudtahu lakhudnahu ma'ak law bahari ichi chambe nakipanda iluke na kenda kingira si dire moi tasalo katika kitu wote sitakingira dire hadire ma takhallafa minna rajulun wahid hatta mtu mmoja sali sitakingira china kowela sichiwe takuwa chiko nawe si ya Rasulullah hadire wa baada hapo inna hadire la sabrun fil harbi si ni wenye ksawarata karkazita sidqun fil liqa'i karkashidir kamana ni walilla watakichiwa awaje walaalla Allah chinahtaraja henda mujitu yurika minna ma taqirru aynaka henda mujitu khonyesha matoyo yatakuono jisawe takichunosi ni masimba china kubiganiro dire mujitu matoyo kingia furaha nawe dire fasir ala barakatillah inenda ya Rasulullah kabaraka za mujitu inenda msitie chitu hadire wamtalaa qalbu alhabibi almustafa sallallahu alayhi wasallam hadire qalbi ya mtume sallallahu alayhi wasallam yingine furaha zaidi wame masahaba zaka ni kama masimba wako tayari na kunambia endra mahala wetakingiro si chiko tayari na kabilowa ni karka waje wanazufarasi ni awa watatu Al-Miqdad ibn Amr na Marthad ibn Abi Marthad na ishta mnangala sira yaskumu insha Allah taala wa Zubair ibn al-Awwam farasi tatu kenda kupigana na watu 1000.
Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Tukulatira we latiro ni Mujitu subhanahu wa ta'ala. Zenzere di shuona panga tulile chita chikonti to sisi na chibishiro Mujitu shikize malaika shikizizo kama mtanga hadire hii langalani maneno mazito huyo Sayyidina Miqdad hadiro hish khususi wote vitu hadire. Marra rajulun, muntu waliko Sayyidina Miqdad waliko karente mahala jisi kama mtu kantolo barzani jisi karente hadire. Jalasna ila al-Miqdad yawman famarra bina bihi rajul, sahaba mingine fungulo kisa hadiye mbaliko shikarenteka na Miqdadi pamoi sahaba huyu ondoshele pisile muntu mingine hadire pisiro hadire. Faqala naye uni wakati wa mtume walikumanzile filo. Faqala mukhatiba al-Miqdadi, ondoshere nakhkodha na Miqdadi huyo mtu hadish karente sile mtu nakupita simeme nakhkodha na Miqdadi sahaba huyo. Tuba lihataini alainaini, liwani ndamato aya yako mawili mambile, allataini ra'ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mato aya yako yamene mtume dirito watu tamana kumnota. Tuba liwani ndamato yako aya mawili yamene mtume sallallahu alaihi wasallam dirito. Isa hadire wallahi lawadadna law an ra'ayna ma ra'aita, wallahi nasi nakhtamana kuamina mpete mato ayo kwa mato ya mene mtume nakhtamana zaidi. Washahidna ma shahidta, malazita mala mtume akendo na kucho nafanyo zote shuhudi lile we nami natamana kwa shuhudi lile. Kasa sura asifungwe masikio mjibie maneno mazito. Fa aqbala alayhi al-Miqdad, chisimama chimilila. Waqala ma yahmilu ahadukum ala an yatamanna mashhadan ghayyabahu Allahu anhu, nini mpeshero muntu khtamana chintu cha mujitu tameka wakati oyo nini mpeshero so ndoke khtamana wakati mujitu takuweka yemenewe ka hikma ni hakimu khulesolisa diene iwo hadire la yadri law shahidahu kaifa kana yasiru fihi hii siwe kamako sula kwa Abubakar kama watu mbishiro mtume wajibe wamtawanyizo mazi hade kama mtume mujitu ndakuweka stamane dadara taisa menewe khuleso na iwa wakati undi wa khairi wako hadithi ondoke stamana wallahi hadire na kuna paka ina mujitu Miqdad na pado laqad asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqwam hadire waliko watu waliko pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam kabbahumullahu azza wa jalla ala manakhirihim fi jahannam, mujitu kazitazita na ijizawo kumilo jahannam jisawa mdibiro mtume wammirishizo mtume wamtanziro mtume wambishiro mtume hadire awala tahmaduna Allah, hani mshukuri somo jituni ha alladhi jannabakum mithla balaihim, mujitu nonrulelo bala kama izo lowe kawako nawe kawa ni mana wa Abul Jahali enzele na mvunanga mtume sallallahu alaihi wasallam enzele ni katika ujambishuro panga kama ndiwe omvuziro mino vuzila mino kama ndiwe hadire stamane hadire mshukureni mujitu ni mshukuri so mujitu wa akhrajakum mu'minina bi rabbikum wa nabiyikum, mujitu ni ntankumona mtume ni maminire mujitu ntankumona mtume ntankumona nondosheni mpenzeni maminire mshukureni mujitu sanasi ni jisi yutani ibra hisi zalila takhtamana insha Allah stamane sichimone mtume sallallahu alaihi wasallam katika usinzizi nasi hali china mpendo nasi hali chimaminilo kasani adi man raani fil manami faqad raani haqqan bene haqi jissa sahaba meno nawe mene isa mtume sallallahu alaihi wasallam shetani khadiri teza sura isa tena na kuhada mshukureni mujitu takinweka wakati oyo kaendra kama mkorofiwe sio kuwahi sio kwa katika jahannamu katika wakati wa mtume ndio waliko watu waliko miminila katika jahannamu tukuminoa shukuri mujitu kwa wewe maminile tumona adile chimaliza tufi al-Miqdad radhiyallahu anhu arda maka wa 32 chimaliza hadira unashela resela katika muyi wa Madina na yeye ni zama za al-Abbas maka oyo oyo ondoshero filo na yeye salilila na Sidina Uthman ndio alikuwa khalifa hapo wadufina fi al-Baqi' al-Gharqad. Baqi' hiyo asija kikodhegona ni jirani na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila terejiwe ataenda misikitini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam awaje watu wa Petro Tawfiki kaenda kuziarata msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuona hapo masahaba takriban 10,000 wazishina wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Samujiri subhanahu wa ta'ala wajaza khairi nashikatabira nasi inshallah taala kuonana nao nashikumanganya nao na chieza mahaba ya mujitu na dini ya mujitu kitumikira jisa wala tumikililo inshallah taala ashkhadiri lakini khadira fana sharuzitu nasi kudadharata inshallah taala mujitu tafikira kila khairi mujitu subhanahu wa ta'ala nasi nashtumira kuondoka khafisha khairi inshallah taala mujitu nachirongora katika ndira za khairi na chonya ni impi haki chondoke chirashe ni batili chondoke chepukane nayo inshallah nashfungulila milango ya khairi katika mwezi wa khairi na baraka Ramadhani tusamehe dhambi zetu kachila tahuri na mulo nashpa lailatul qadri nashfungulila kazi za khairi na baraka inshallah taala mujitu nashpa husnul khatima sichondoke duniani illa nasichiwe chila radhi na mujitu subhanahu wa ta'ala tubashir la janna jisa sishkumangeno hapa msikitini katika nyumba ya mujitu shahidi ni mujitu chinayondala chinayooni chinakumira radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala moja shikumanganya katika firdaus al-a'la fi janna pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba awa wasichina kwa somo shikumanganye nao inshallah taala hali raweche radhi zasi wako wantu mujitu takuingiliza jannani bila hisabu wala iqabu moja na sifani katika inshallah taala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi zidna ilma. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم في هذه الليلة المباركة اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم باعد بيننا وبين النار كما باعدت بين المشرق والمغرب ونقنا من خطايانا وباعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم توفنا وانت راض عنا. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.